Ai, nakupenda kama jana. Ai. Ai, nakupenda kama jana. Ai.
Harmonize ameweka video hizi kwenye akaunti yake ya Instagram kupitia Insta story ambazo zinamuonyesha akiwa anasikiliza kionjo cha ngoma yake aliyomshirikisha Awilo Longomba, mkongwe wa muziki kutokea nchini Kongo. Na kama unakumbuka jana nilikuwekea hapa videos ambazo zilikuwa zinaonyesha akiwa studio kurekod ngoma, na Harmonize akaonyesha kama ni mtu ambaye anamuheshimu sana Awilo Longomba kwa ukongwe wake, kwa heshima yake, akampigia mpaka magoti. Na baada ya hapo aliweka picha hizi pia zikiwa zinaonyesha wako studio kurekod ngoma hii. Tayari ngoma imekwisha kamilika, na ndio maana hapo Harmonize ameweka hicho kionjo. Ukisikiliza unaelewa kabisa ngoma imekwisha. Pengine tu ni swala la muda, lini inatoka na vitu vingine kama hivyo. Na mashairi ya Awilo amerudia moja ya ngoma zake za zamani ambazo zilifanya vizuri sana. Hii ngoma ilitoka kama miaka 10 nyuma huko, na ni ngoma ambayo ilihit sana. Watu wengi ambao tumekuwa zama hizo basi tunaelewa ni ngoma ambazo zilikuwa zinapendwa sana kwa wakati huo. Kwa hiyo inaonekana tayari wamerudia baadhi ya vitu kwenye hiyo ngoma, na Harmonize naye akaweza kuweka, na Harmonize naye akaweka verse yake, ngoma ikakamilika. Na kwenye hizo video kama umeangalia vizuri, Harmonize kuna maneno ambayo ameandika. Ni ngumu kidogo kuyaona vizuri kwa sababu ya rangi ambayo ameitumia. Kwenye video ya kwanza ameandika super excited to teach them how to make Lingala sound, kwa maana ya kwamba ana hamasa kubwa ama ana hamu kubwa ya kuwafundisha jinsi gani ya kutengeneza mziki wa Lingala. Kwenye video ya pili ameandika usiposhabikia wazee wako watashabikia. Kwa hiyo hayo ni maneno ambayo Harmonize ameandika kwenye hizo videos. Anyway, ngoja tusubiri tuone ngoma itakuwaje na vitu vingine kama hivyo. Umesikia kionjo hicho, una nini cha kusema? Unategemea nini kutoka kwenye ngoma hii ama collab ambayo Harmonize ameifanya na Awilo Longomba? Hapo kwenye sehemu ya comments niambie, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.